Mess Jacob Chengula ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen, amen.
Nimeshasikia nyimbo zako mbalimbali.
Amen, amen.
Nataka nifahamu nini ambacho kilikusukuma wewe kuamua kuimba? Lakini wewe pia wafanya biashara. Nini kiliamua kuimba? Wewe pia si mfanya biashara.
Amen, amen.
Nini kilichokusukuma wewe kuamua kuimba?
Binafsi Mbise, hata kabla ya kuokoka binafsi zamani nilikuwa napenda mziki. Nakumbuka nikiwa na miaka 13 hivi niliwahi miliki vyombo vya mziki. 13, 14. Na nilipokuja kuokoka mziki ulikuwa ndani yangu. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kusema kitu ambacho mimi nitafanya na nitabarikiwa mimi mwenyewe kabla ya kuwabariki wenzangu ni uimbaji. Na ndio maana nikaamua kufanya uimbaji na nashukuru Mungu mimi mwenyewe nabarikiwa na nyimbo zangu.
Miaka 13 au 14 ulikuwa unamiliki vyombo vyako binafsi.
Amen.
Ulivitoa wapi na vilikuwa vya kazi gani ulikuwa wakati huo?
Hiyo historia ndefu Mbise, tukisema tuzungumzie hayo tutakuwa tumechukua muda wa watu. Lakini niseme tu mimi nimeishia darasa la 6, nimeacha shule nikiwa la 6, nikiwa nimetoka kijijini Makete na kuja kuhangaika kutafuta maisha mjini, nikiwa na maana Makambako. Kwa hiyo
Uliiba vyombo?
sikuiba, nimetafuta. Nimeondoka mimi Mbise huko tumeenda kwingine sasa.
Tuongea wakati mwingine.
Amen.
Nyimbo zako nazisikia vipi? Umeshatoa album au inakuwaje? Watu wategemee nini?
Album inakuja. Mimi mwenyewe unajua Mbise nilikuwa na nyimbo nyingi, lakini nilikuwa najipa nafasi kusema nichambue nyimbo ambazo mimi mwenyewe naamini zinanibariki 100%. Hata nikisikiliza mwezi mmoja naisikia nyimbo yangu nisiichoke. Kwa hiyo na nimeona sasa ni wakati mwafaka hizi nyimbo 11 ngoja tu nizitoe, ambazo naamini kabisa album ndani ya wiki ijayo itakuwa inatoka na Wapo Radio wataanza kupiga kwenye zilizotufikia.
Unaposema nyimbo 11, maana albamu yako tuseme ina nyimbo 11.
Na nilitaka niweke 15.
Kilicho kujiba ni nini?
Watu wanaweza zitakuwa nyingi mno.
Kwa hiyo albamu yako ina jumla nyimbo 11.
11 Inaitwa Mungu Abadiliki.
Inaitwaje? Mwimbaji, labda mtu sasa akienda bwana, anaenda anataka albamu ya mwimbaji fulani, inaitwaje? Hebu weka kamili hapo.
Unasema nahitaji album ya Messi inaitwa Mungu Abadiliki.
Messi mchezaji mpira, Messi.
Messi mwimbaji.
Messi, nikushukuru sana sana sana. Na lipi la kuambia wapenzi wa 98.1 na wapenzi pia nyimbo za Injili?
Binafsi naipenda Wapo, napenda kuisikiliza Wapo kila siku.
Naam.
Na sina cha kusema ila niwaambie upendo ni kitu kizuri kwa sisi waimbaji, ambao upendo hausudu wala hauhesabu.
Hicho ndo ninachokisema.
Tukishakuwa na upendo mambo mengi, na umoja ndio kitu muhimu, maana hata Mungu alisema mimi ninapoondoka na waachieni umoja. Umoja ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia kwa pamoja.
Eti nasikia waimbaji hamnaga upendo, mnaga umoja, mpo mpo tu nyie, ni kweli?
Eti
Nakuuliza.
lakini hiyo sidhani Mbise, tuone, lakini hamna kusema upendo hamna.
Sija kukaba bure alafu baadaye wakakutafuta wakawaje nini.
Hiyo.
Nakushukuru sana kwa kuja hapa. Mungu akubariki sana, tutaonana wakati mwingine.
Asante, asante, asante Mbise, asante sana.